Rais wa Marekani Donald John Trump amezua mjadala mkali baada ya kutoa kauli kali kuhusu sera za Irani dhidi ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, akidai kuwa tofauti ya misimamo kati ya nchi za Magharibi na Irani ni kubwa sana. Akizungumza katika mahojiano na mwanamitindo na bondia wa Marekani Jake Paul, Trump alisema kwa Marekani na mataifa mengi ya Magharibi, serikali na taasisi mbalimbali zimekuwa zikitoa ulinzi wa kisheria na kijamii kwa watu wa jamii ya LGBTQ, jambo ambalo kwa mujibu wake limewafanya watu wengi kumuunga mkono kisiasa. Katika mahojiano hayo, Trump alinukuliwa akisema, "Sisi tunawasapoti watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, lakini wao Irani wanaua na hawapi nafasi. Yaani tunachofanya sisi wao wanaenda kinyume. Nadhani naungwa mkono na watu wengi katika hili. Hao ni mashetani, lazima tuwafute." Trump alidai kuwa baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati zina sheria kali sana, huku akitaja Irani kama mfano wa nchi ambayo kwa muda mrefu imekuwa na adhabu kali kwa watu wanaopatikana na hatia ya kushiriki mahusiano ya jinsia moja. Kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo, mahusiano ya jinsia moja ni kosa la jinai na unaweza kuadhibiwa vikali, jambo ambalo limekuwa likikosolewa na mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu. Kauli hii imekuja wakati mvutano wa kisiasa kati ya Marekani na Irani ukiwa bado ni mkubwa katika masuala ya usalama, siasa za Mashariki ya Kati pamoja na masuala ya haki za binadamu. Baada ya mahojiano haya kusambaa mitandaoni, watumiaji wengi wa mitandao ya kijamii wameanza kujadili kauli hiyo. Wapo walimuunga mkono Trump wakisema anasimamia uhuru wa watu na haki za binafsi, huku wengine wakisema kauli yake ilikuwa ni kali kupita kiasi na inaweza kuchochea chuki au migawanyiko ya kisiasa na kijamii.
We support gays, but they throw gays off the buildings, okay? We support this. I mean, the things they do, and they're fighting. But I think I have tremendous support on this. This is something that's been incredible. I have the best poll numbers I've ever had now.